Nikasema mwanangu, jitahidi ukiwa unaoga saa 4 saa 5 kwenda kulala, paka vimafuta vyako, chana nywele zako zipange, yaani hata ukilala malaika akija sasa ni yeye aliyeomba iliyo namna huyu ni sawa. Anakukuta kama Rastaman, yani ile kama Bob Marley, sema huyu naye sio kwa kweli. Twende kwenye kitabu cha Methali, tulikuwa tunatuzungumza juu ya mwanamke wa Methali wa Biblia,
Biblia inasema
mstari wa 10.
mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ehe. Ehe.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima ni uwezo wa kuprocess akili, fikra, mashauri, mwenendo wa kukaa mnajadili mambo ya family na mambo ya mafanikio na maendeleo pamoja. Mwanaume huwa anapenda kusikiliza mwanamke ambaye anaongea fati juu ya maisha. Kila mwanamke, omba uombavyo, kila mwanamke ana silaha yake ya kufanikiwa juu ya maisha, ila watu wa ulimwengu silaha yao ni tendo la ndoa. Shame on wao. Watu katika kanisa, tendo la ndoa sio silaha eti ya maisha wala ndoa kuwa imara. Hiyo ni kitu ambacho Mungu ameweka. Kwa hiyo kama na wewe ni mmoja wa wanawake kama watu wa mataifa, kwamba tendo la ndoa ndio linaimarisha ndoa yenu, wewe ni mjinga, sija kutokana. Kuna wanawake silaha yao ni biashara. Kuna wanawake silaha yao ni nyota alionayo. Silaha yako, mgeukie jirani yako, huyo mwanamke mwenzako, wanaume waache, mwanamke mwenzako mwambie silaha yako ni ipi. Elimu huna, maombi huna, unalingia tu yako ka kitu kwamba atakuja tu hapa tamnyoosha. Zinauzwa kule 1000 moja. Siku hizi sio kule kitambaa cheupe 1000. Uliza akili mwanamke, la sivyo utabaki mtu wa kawaida sana.